Wakati mwingine tunapokwama katika maisha, ni rahisi kudhani kwamba maisha yamepoteza mwelekeo wake. Lakini hapa liko neno la matumaini kutoka katika sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo. Baada ya Mungu kuwa ameumba vitu vyote, ameanza na nuru, akaweka vyanzo vya maji, akaweka viumbe katika anga, katika nchi na katika maji. Kila siku alifanya tathmini yake na kuona kwamba kazi aliyoifanya ya kuleta viumbe duniani ilikuwa ni kazi njema. Na hatimaye katika siku ya sita Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Na hivyo maisha yako na maisha yangu kamwe si maisha yaliyotokea kwa bahati mbaya. Dunia inaweza kukufanya wakati mwingine ujione mdogo, ujione usiyefaa, na changamoto zinaweza kukufanya ujihesabu kama mtu ambaye hastahili au ambaye yuko duniani hapa kwa bahati mbaya. Lakini Mungu anao mpango na maisha yako. Alikuumba kwa makusudi, amekuweka duniani kwa makusudi, na maisha yako kamwe hayakutokea kwa bahati mbaya. Jipe moyo, songa mbele. Neno linasema hauko duniani kwa bahati mbaya.